Kijinsia kote nchini ili kupambana na dhulma na uhalifu unaolenga wanawake. Katibu katika idara ya magereza Salome Beacco amesema zoezi hilo linalosimamiwa na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen linakusudia kuhakikisha kuwa washukiwa wote wanaohusiana ama wanaohusishwa na dhulma dhidi ya wanawake wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Beacco alizungumza wakati aliposhiriki shughuli za kuadhimisha siku ya kimataifa ya kina mama katika kanisa Katoliki la Gatito, Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu.
And in the Ministry of Interior, which has the State Department for Interior, our minister has been going around the whole country, not only to visit all the Ngao people to make sure that security is enhanced and preserved, but also to make sure that there are gender desks, so that anybody who is committing the heinous crime of harming, maiming, or raping a woman, or even killing a woman is prosecuted with immediate effect. And not only prosecuted, that they are jailed. They become my clients, my customers.
Wamama wetu wanatembea mwendo mrefu, wasichana wetu wanatembea muda mrefu, mwendo mrefu, wakiwa wamebeba maji kwenye vichwa zao na pia kwenye migongo zao. Tukaona ni vyema kwamba siku ya leo tukaweze kuja kuchangia, to donate hizi matank. Hapa unapoona kuna tanks karibu 7 ambazo tumedonate ili ziweze kwenda kwa community, siende kwa hospitali, siende kwa shule, ili ya kwamba community yetu ikaweze kuwa na maji iliyo.
Tuangazie masuala mengine.